Au niondoke nikuache mwenyewe muda? Kuwa mwelewa basi.
Ni kilio, Violet, Violet, Matrida, Matrida. Ni kiza kinene, mapenzi kwa Violet na Manyanya yamepotea kama kivuli chenye mateso. Inamuuma.
Je, ni lini itakuwa mwisho wa haya machozi ya Manyanya? Maana analia tu hatuoni akifanya maamuzi. Kiukweli ni kuhalisia ni kwamba kama mwanaume inabidi aweze kufanya maamuzi hasa magumu, kama anaamua kumwacha Vai au wanasameheana na kuendelea kuishi pamoja. Sasa je, itakuwaje kwa sasa? Kwa sababu wote wanalia na hawaonyeshi mwafaka jinsi gani wataweza kumaliza, na hawaonyeshi mwafaka ni jinsi gani wataweza kumaliza tofauti zao. Basi nakusihi usiweze kuondoka hapo, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kupata updates kamili kuhusiana na kile kinachoendelea hasa katika hatua inayofuata, huku tukijadili kwa pamoja. Kwa upande wako, je, unahisi ni kitu gani Manyanya afanye au je, ni yupi ana makosa? Hapa nataka tuweze kutengeneza timu tatu. Timu ya kwanza, hawa watakuwa wanaambia kwamba Manyanya ndio mwenye makosa. Alafu timu ya pili watakuwa ni timu Vai ambao wao wanasema kwamba Vai ana makosa. Alafu timu ya tatu hawa watakuwa katika upande wa sehemu ambayo wao wanazungumza kwamba wao wanasema wote wana makosa. Kwa hivyo timu Vai hawa watatuambia kwamba Manyanya ana makosa na makosa yake ni yapi. Lakini pia timu Manyanya na wao pia watatuambia Vai ndio ana makosa, halafu watatuambia, watatuelekeza ni makosa gani. Lakini mwisho kabisa tutamalizia na timu namba 3 ambao hawa watasema kwamba wote wana makosa, halafu pia wataweza kutupatia ufafanuzi kitu gani kiweze kutokea. Kwa basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment upande wako wewe, kwa upande wako wewe hasa utuambie ni timu gani. Lakini pia wakati huo tukiendelea, nikiweza kusikiliza maoni yako hapo chini, kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kujadiliwa, huku vitu vingi sana vikiweza kusubiriwa, hasa tuweze kujua mwafaka mambo mengi. Hasa katika hatua iliyopita tuliweza kuona swala zima la Kavumba, lakini pia tunatamani tuweze kujua itakuwaje. Lakini kuna kitu kingine ambacho kimeweza kutokea katika hii hatua, hasa tukiweza kumuona Mr. Mudi akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kabisa na wanashauku kabisa waweze kurudiana na Cindy. Tumeweza kuona kitu hicho. Je, unahisi ni wakati sahihi kwa sasa kwa upande wa Mudi kuweza kurudiana na Cindy? Kwa sababu Cindy anaonyesha ni mtu ambaye hana haraka sana, lakini kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anamuelekeza na kumwambia, kumuonyesha kwamba jinsi gani pale palivyopachafuka nyumbani kwake, ni nia dhahiri kabisa kwamba Cindy mwenyewe anatamani aweze kurudi, kwa sababu kiuhalisia maisha yameweza kumchanganya sana. Maisha aliyopitia na misukosuko mingi sana aliyokutana nayo kwa Amani. Tunakumbuka pia wakati alivyokuwa kwa Amani aliweza kujuta na kukumbuka kwamba na kuweza kuona kwamba mwanaume sahihi alikuwa ni Mudi, ila tusema yeye mwenyewe akajichanganya. Lakini kwa sasa ambapo ameweza kurudi, kama unafahamu wadada siku zote hawaonyeshi nia au hawaonyeshi moja kwa moja, na ndio maana jinsi ambavyo kuna viashiria kwamba Mudi alivyoviona hasa kwa upande wa kuweza kumwachia ile hela aliyoitoa, lakini pia kitu kingine ni kwamba ile nia ya kuweza kumuonyesha kwamba anamjali, pia kuweza kumuonyesha jinsi gani ambavyo anamuonyesha kwamba haya mazingira jinsi yalivyo. Hivyo ni vitu ambavyo viliweza kumuonyesha kwamba Mudi kwamba kuna ashiria fulani ambalo Cindy anapatamani aweze kurudi pale nyumbani wala aweze kufanya hata usafi. Ndio maana moja kwa moja Mudi hakupoteza muda, akaweza kumwambia kwamba je, haujapata amani hapa nyumbani? Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo Mudi aliweza kumwambia, lakini Cindy alionyesha nia kama vile bado sana, lakini alionyesha nia kwamba ni kama utani fulani hivi ambao ulikuwepo. Lakini kitu ambacho pia ukijaribu ukifikiria ni kwamba kwa sasa hivi kwa jinsi unyama aliyomfanyia Mudi, tunakumbuka Mudi kabisa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kichaa, na huu ugonjwa wa Mudi aliougua ni kwa sababu ya huyu Cindy, kwa sababu alikuwa na stress na mawazo, kitu ambacho kilifanya hata mwili wake, mapafu yake yashindwe kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo kutokana na hayo yakapelekea aweze kupelekwa hospitali. Kwa hivyo moja kwa moja aliyesababisha haya alikuwa ni Cindy. Je, kwa sasa, je, Cindy unahisi au unatamani waweze kurudiana na Mudi? Kwa sababu tumeweza kuona yote yaliyotokea, na kwa sasa kuna viashiria fulani ambavyo Kwa upande wa Mudi, yeye anatamani waweze kurudiana na ameweza kubadilika kabisa, ameweza kuachana na pombe. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinamchanganya sana huyu ambaye ni Cindy alikuwa ni swala zima la pombe, alikuwa hapendi sana kumuona akinywa pombe. Kwa hivyo kwa sasa hivi, je, ni muda sahihi wa Mudi kuweza kurudiana? Je, Cindy hatamletea mambo yale yale yaliyotokea au unamshauri kwa upande wa Mudi aweze kutafuta mwanamke mwingine kwa sasa, aweze kudeti na mwanamke mwingine, aweze kuoana? Lakini wanaweza kauona halafu kisha wakajikuta kwamba anakutana na yale yale, lakini ni vizuri kwamba kwa upande wangu mimi nashauri waweze kurudiana tu, kwa sababu mapenzi ya kweli huwa hayafi kutokana na changamoto tu za maisha, lakini mambo ni mengi. Lakini pia na wewe unaweza kuwa na maoni yako ambayo unaweza kutujuza hapo, lakini kubwa zaidi kurejea kwa swala zima la G ambaye alichokutana nacho pale, kiukweli hii ndio ile tunaita kwamba unafaidi vitu vya watu lakini hujui kwamba kuna muda utafika na wewe watakufaidi. Kwa sasa swala zima lililotokea la G kuwekwa mle ndani, kiuhalisia ni kwamba maisha haya usikubali au usipende vya bure, vya bure vina gharama. Na ndio maana ukimwona G amekaa mle ndani, lakini mwisho wa siku anakuja kujikuta kwamba alikuwa ameuzwa mle ndani. Kumbuka kauzwa na watu wawili, kauzwa na rafiki yake, wale rafiki zake wamekula hela, lakini pia mwamba mwenyewe kala vitu, alafu katembea akasepa, akamwachia gharama aweze kulipa. Hayo yote ni mambo ambayo yameweza kutokea mle ndani na kujaribu kutazama kwa hisia, ama hakika ni kitu cha kujifunza. Moja ya kitu ambacho ni kizuri sana ambacho huwa kinazingatiwa hapa katika tamthilia hii ya Dunia ni pamoja na kuweza kutoa mafundisho kadhaa, hasa kwa wale ambao wanatokea hapa duniani. Tuliweza kuona mambo mengi sana yaliyotokea hapa, hasa kwa swala zima la Tony. Ama hakika kama hukujifunza kitu pale kuhusu swala zima la mishangazi, pia kuhusu mambo mengi sana, aliweza kutoa somo zuri sana hasa kwa vijana ambao wanapenda maisha mepesi mepesi sana. Lakini pia kwa Mdeme kuna mafundisho mengi sana ambayo yanatokea pale. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza, likiwemo hili la G pia ni miongoni mwa jambo ambalo unahitajika uweze kujifunza. Kwa hivyo hii ndio dhumuni kabisa ya Dunia. Basi sharusi nyingi sana zimwendee baba zimwendee moja kwa moja Baba Asma, ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanazidi kutupa burudani kuweza kuhakikisha mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Kwa hivyo unaweza kutembelea pale katika channel ya Asma Films kuweza kupata updates zaidi, lakini hapa tunakuletea uchambuzi wa tamthilia hii, pia kusikiliza maoni yako, ni kipi ambacho unatujuza kwa upande wako. Basi na ziada, hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Manyanya, Vaileti wote kwa pamoja wanalia. Huenda ukawa unajiuliza itakuwaje, nani wa kuwasaidia? Yote hayo nitakujuza. Kitu cha msingi, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili kuweza kufahamu mengi zaidi. Lakini pia kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii ya Dunia, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Wakati huo kubwa zaidi, watu wanachotamani kuweza kujua ni kuhusu Kavumba pamoja na Kase, maana Kavumba hajawahi kupata mtu ambaye anamuweza. Mabinti wengi ambao amekuwa akiwapa hiyo pesa ambao ni shilingi 50,000, wote amekuwa akiwanyoosha na hakuna binti yote ambaye amewahi kumkomesha Kavumba. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kukifahamu ni sasa hivi ambapo rasmi Kavumba amepatikana kwa Kase. Hapa atasema kwa sababu kitu cha kwanza Kase atamfundisha adabu, kwa sababu kitu cha kwanza kamwambia wengine huwa wanatoa kuanzia 200,000 hadi 500,000, lakini yeye kaweza kutoa shilingi 10,000. Hiyo ni ndogo sana. Kwa hivyo moja kwa moja hadi hapo, bila shaka Kase ni mzoefu kabisa wa mambo haya na anaelewa kabisa michezo yote, na bila shaka sisi wenyewe tunaelewa na tunajua kwamba Kase ndiyo mwenyewe. Sasa hapa kapatikana. Hii bato ni bato kubwa sana ambalo tutakwenda kulishuhudia. Lakini wakati huo tuweze kurejea kwa upande wa Manyanya. Tukumbuka kabisa Manyanya hadi hivi sasa kitendo cha yeye kuweza kulala baa, kulewa pombe, kutoka hapo kuelekea sehemu ya mlimani, kuweza kukaa kwa juu, kuangalia juu, mambo mengi akiyafikiria mengi kwelikweli. Bila shaka ni kweli kiuhalisia ni kwamba ameumia sana. Ameumia sana. Kuumia kwake sasa kunaibua maswali mengi kwamba je, nani ana makosa? Kwa sababu yeye pia na yeye alienda nje ya ndoa wakati ule ambapo na yeye wakati Vai baada ya kuzipata taarifa hizo, tunakumbuka kabisa, ndugu mtazamaji usiweze kusahau, tunakumbuka kabisa na Vai aliweza kuzimia baada ya kuambiwa kwamba Manyanya ana mwanamke mwingine. Tunakumbuka kabisa Kathy ndiyo mtu ambaye aliweza kumpelekea taarifa hizo Vai na Vai aliweza kuzimia. Sasa ni wakati wa Manyanya ambaye anazipata taarifa hizi. Kitu ambacho kinamfanya Manyanya asiweze kuamini, aweze kufikiria vitu vingi sana, ni kwa sababu alimzoea Vai. Jinsi ambavyo alimzoea ni tofauti kabisa na jinsi anavyowaza, kwa sababu alijua aidha kwamba Vai ni mtu ambaye ni mtulivu, hawezi kabisa kuwaza hayo mambo, lakini mwisho wa siku anakuja kujikuta kwamba kumbe na yeye yupo, kitu ambacho kwa halisia kinazidi kumuumiza. Lakini mwisho wa yote, je, kipi kifuate hapo? Kwa sababu inabidi aweze kufanya maamuzi. Kama anamwacha amwache, na kama hamwachi basi aache kuwaza sana. Bila shaka anahitaji mtu ambaye ataweza kumpa ushauri. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, uweze kumjuza Manyanya, uweze kumpa ushauri, walau angepata nafasi ya kuweza kukusikiliza. Ni kitu gani ambacho aidha ungeweza kumshauri aweze kukifanya au akifuate, ili kusudi kwa sasa aweze kujihakikishia kwamba kabisa amani inakuwepo, hasa kwa kufanya maamuzi. Aidha anamwacha Vai au anafanya maamuzi mengine kuweza kuhakikisha walau haumii zaidi, kwa sababu hapo kinachofuata ni kwenda kujinyonga. Lakini Manyanya atakwenda kupata ushauri na atakwenda kufanya maamuzi ambao yeye anayaona, kwa sababu lengo lake pia aliweza kumwahidi Mati kwamba anakwenda kumuoa. Sasa hicho ndicho kinachokwenda kufuata, inabidi aweze kumwacha moja kwa moja, aweze kumwacha Vai. Sasa moja kati ya vitu pia ambavyo vimeweza kuibua hisia nyingi sana, ukiachana na matukio mengi sana ambayo tumeona katika episode iliyopita, ambapo vitu vingi sana vimeweza kujadiliwa, lakini moja kabambe kabisa ni la mzee Mdeme. Mdeme ambapo ameweza kuumbuka hadharani mchana kweupe, anaumbuka mchana kweupe baada ya kupigiwa simu na Project 200. Bila shaka ile Project 200 ni 200,000 ambayo ilikuwa inahitajika, ndio maana akasave Project 200, lakini ameweza kuumbuka. Lakini yote na yote amejaribia pakubwa sana, kwa sababu kidogo mke wake alikuwa ameshaanza kumwamini na kidogo mke wake ameonyesha kiukweli kwamba ni mwanamke ambaye ana moyo mzuri na yupo tayari kuweza kumsikiliza kama mume wake. Na baada ya hapo sasa shida ilikuja kuharibu pale ambapo yule binti ambaye ni Project 200 aliweza kupiga. Hapo kiukweli na kiuhalisia ni kwamba Mdeme akawa ameumbuka hadharani mchana kweupe. Kitu kingine ambacho kimeweza kuibua hisia dhidi ya watu wengi sana ni baada ya kitu kingine ni upande wa Amani ambaye tunafahamu kabisa ni mtumishi wa Mungu. Amani ameweza kupambana wewe, lakini mwisho wa siku binti ameshindwa. Ameshindwa afanyeje? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinamzuia hapo. Kumbuka hata kama akipiga kelele kwamba anabakwa, sasa je, ameingiaje humo ndani? Sasa ukiachana pia kitu kingine ni kwamba vitu vingi sana, mlango umefungwa pale, asingeweza kutoka. Asingeweza kutoka, na kama ingetokea chochote basi nguvu zingeweza kutumika. Kwa hivyo hana namna. Na pia kwa upande wa Amani, kama angeweza kumruhusu aweze kutoka nje, Basi ingekuwa ni fedheha kubwa sana, ingekuwa ni dharau kubwa sana, kwa sababu hata huyu mwanamke angemdharau, hata siku nyingine asingeweza kuongea. Lakini kwa kuwa kitendo hicho kinakwenda kufanyika, ni kitendo ambacho kiuhalisia anakifanya mtu ambao anakuwa hajafikiria, lakini kiukweli all in all Amani anachokifanya ni kitu kibaya sana, ukizingatia kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo kitu anachokifanya sio kizuri kiuhalisia. Moja kwa moja yupo nje kabisa ya misingi ya dini, pia misingi ya kitamaduni, kwa sababu analazimisha mapenzi, analazimisha ngono, kitu ambacho kiuhalisia sio kizuri. Kwa hivyo Amani anatuonyesha nia dhahiri kabisa kwamba yeye tabia zake bado ni zile zile. Haya, tumemletea mke humu ndani. Cindy alikuwepo humu ndani, alikuwa anampa kile anachokitaka, lakini mwisho wa siku mambo ndio hivyo. Kwa hivyo kitu kinachoenda kutokea kwa sasa, huyu binti atakubali tu aweze kuolewa, kwa sababu kashakubali kuweza kumvulia nguo Amani, atakubali aweze kuolewa. Lakini mwisho wa siku yote na yote yanakuja kuwa yale yale ya siku zote ambayo yamekuwa yakitokea, ambayo yaliweza kumkuta Cindy na sasa anakwenda kumkuta huyu binti. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo yanaendelea katika jamii, katika dunia yetu hii ya leo. Ndio maana yote na yote lengo zima ni kuweza kutoa elimu, kuweza kutoa mafundisho kwa kuonyesha yapi ambayo yanatokea katika jamii. Ndio namna hiyo hapo. Basi kwa siku ya leo kuna mengi sana ambayo ningetamani niweze kujuza, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama unatamani kuweza kutazama episode mpya, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha udondoshe maoni yako hapo chini uweze kutujuza hasa kupitia episode iliyopita. Wewe kwa upande wako ni vipi au vitu gani umeweza kujifunza? All in all, credit zote ziende katika channel ya Baba Asim ambao ndio wanatupa burudani ya kuweza kutuhakikishia tunapata burudani, lakini pia mimi kuweza kukuletea uchambuzi wa kina kabisa, kuweza kufahamisha yapi na yapi na kipi na kipi. Basi na ziada, hii ni Bongo Movie Network. Manyanya, Vaileti wote kwa pamoja wanalia. Huenda ukawa unajiuliza itakuwaje, nani wa kuwasaidia? Yote hayo nitakujuza. Kitu cha msingi, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili kuweza kufahamu mengi zaidi. Lakini pia kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii ya Dunia, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Wakati huo kubwa zaidi, watu wanachotamani kuweza kujua ni kuhusu Kavumba pamoja na Kase, maana Kavumba hajawahi kupata mtu ambaye anamuweza. Mabinti wengi ambao amekuwa akiwapa hiyo pesa ambao ni shilingi 50,000, wote amekuwa akiwanyoosha na hakuna binti yote ambaye amewahi kumkomesha Kavumba. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kukifahamu ni sasa hivi ambapo rasmi Kavumba amepatikana kwa Kase. Hapa atasema kwa sababu kitu cha kwanza Kase atamfundisha adabu, kwa sababu kitu cha kwanza kamwambia wengine huwa wanatoa kuanzia 200,000 hadi 500,000, lakini yeye kaweza kutoa shilingi 10,000. Hiyo ni ndogo sana. Kwa hivyo moja kwa moja hadi hapo, bila shaka Kase ni mzoefu kabisa wa mambo haya na anaelewa kabisa michezo yote, na bila shaka sisi wenyewe tunaelewa na tunajua kwamba Kase ndiyo mwenyewe. Sasa hapa kapatikana. Hii ni bato kubwa sana ambalo tutakwenda kulishuhudia. Lakini wakati huo tuweze kurejea kwa upande wa Manyanya. Tukumbuka kabisa Manyanya hadi hivi sasa kitendo cha yeye kuweza kulala baa, kulewa pombe, kutoka hapo kuelekea sehemu ya mlimani, kuweza kukaa kwa juu, kuangalia juu, mambo mengi akiyafikiria mengi kwelikweli. Bila shaka ni kweli kiuhalisia ni kwamba ameumia sana. Ameumia sana. Kuumia kwake sasa kunaibua maswali mengi kwamba je, nani ana makosa? Kwa sababu yeye pia na yeye alienda nje ya ndoa wakati ule ambapo na yeye wakati Vai baada ya kuzipata taarifa hizo, tunakumbuka kabisa, ndugu mtazamaji usiweze kusahau, tunakumbuka kabisa na Vai aliweza kuzimia baada ya kuambiwa kwamba Manyanya ana mwanamke mwingine. Tunakumbuka kabisa Kathy ndiyo mtu ambaye aliweza kumpelekea taarifa hizo Vai, na Vai aliweza kuzimia. Sasa ni wakati wa Manyanya ambaye anazipata taarifa hizi, kitu ambacho kinamfanya Manyanya asiweze kuamini, aweze kufikiria vitu vingi sana, ni kwa sababu alimzoea Vai. Jinsi ambavyo alimzoea ni tofauti kabisa na jinsi anavyowaza, kwa sababu alijua aidha kwamba Vai ni mtu ambaye ni mtulivu, hawezi kabisa kuwaza hayo mambo, lakini mwisho wa siku anakuja kujikuta kwamba kumbe na yeye yupo, kitu ambacho kwa halisia kinazidi kumuumiza. Lakini mwisho wa yote, je, kipi kifuate hapo? Kwa sababu inabidi aweze kufanya maamuzi. Kama anamwacha amwache, na kama hamwachi basi aache kuwaza sana. Bila shaka anahitaji mtu ambaye ataweza kumpa ushauri. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, uweze kumjuza Manyanya, uweze kumpa ushauri, walau angepata nafasi ya kuweza kukusikiliza. Ni kitu gani ambacho aidha ungeweza kumshauri aweze kukifanya au akifuate, ili kusudi kwa sasa aweze kujihakikishia kwamba kabisa amani inakuwepo, hasa kwa kufanya maamuzi, aidha anamwacha Vai au Anafanya maamuzi mengine kuweza kuhakikisha walau haumii zaidi, kwa sababu hapo kinachofuata ni kwenda kujinyonga. Lakini Manyanya atakwenda kupata ushauri na atakwenda kufanya maamuzi ambayo yeye anayaona, kwa sababu lengo lake pia aliweza.